Tunaunena muunganiko kwa sababu muunganiko sio rahisi kuwatenganisha, sio rahisi. Lakini pia tukaingia kwenye neno la pili kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari. Kwa hiyo muunganiko wa wanandoa, mke na mume, wanaingia kwa hiari. Lakini tukasema hiari, tunapoongelea hiari ni sawa na amani. Amani. Kwa mtu anaposema naingia kwenye ndoa kwa amani yangu mwenyewe, akiwa na maana kwa hiari yake mwenyewe. Kwa tukanena kwamba hiari au amani ziko za aina mbili. Iko amani ya mtu binafsi mwenyewe ndani ya moyo wake, lakini iko amani ya Mungu inayoshuka ndani ya mtu husika, au hiari ya mtu mwenyewe na hiari ya Mungu inayoshuka ndani mwa mtu. Sasa tukaongelea hiari ya mtu siku zote inaangalia mambo ya nje. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye ndoa kwa hiari yake mwenyewe, kwa sababu inaangalia mambo ya nje. Na mambo ya nje ni yapi? Aha, huyu ni mzuri, huyu ni tajiri, huyu ni tajiri, huyu ana hera, huyu ni mwembamba, huyu ni mnene, huyu ana sura ya namna fulani. Kwa ukiangalia vigezo vya nje, siko Mungu alikoiweka ndoa. Ukumbuke ya kwamba kwenye ndoa hatuishi na umbo la nje, hatuishi na mtu wa nje, tunaishi na mtu wa ndani, na mtu wa ndani, na mtu wa ndani. Kwa hiyo Mungu anataka sana itumike hiari ya Mungu ndani ya mtu. Ndio maana akasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, akiwa na maana hiari ya Mungu anayoiachilia ndani ya mtu juu ya amani ya kuingia kwenye ndoa kwa kuoana na huyu mtu itoke juu, itoke juu. Na ndipo alipoweka mke mwema anatoka juu. Mtu yeyote anapewa mke na Mungu kutoka juu. Kwa hiyo ni kusihi sana ndugu yangu, neno la kwanza la maana ni muunganiko, la pili ni hiari, lakini la tatu tukasema ni agano. Agano, agano. Tukanena kidogo kwamba agano kiingia kimwili, ukienda kwa kawaida linatumika kama mkataba, mkataba. Lakini ukikaa kwenye mambo ya kiroho, mambo ya kiroho, mambo ya kiroho linaitwa agano, agano. Kwa hiyo watu wawili wanapounganika kwa hiari kuwa pamoja, linatengenezeka agano kiroho. Na agano la wanandoa sio kama mikataba ya duniani inayonena habari za siku mbili, miaka miwili, miaka mitatu. Agano la ndoa linaongelea habari za kudumu. Kwa likishafunga mke na mume kuwa hawa ni mume na mke, hapo ni mpaka kifo au unyakuo, au unyakuo. Kwa tukaongea neno la mwisho la nne ambalo ni kudumu. Ni kudumu. Kwa Mungu anapotuunganisha kuingia kwenye ndoa, anahakikisha hilo agano linadumu. Linadumu. Usijiwekee wewe vigezo vyako vya kimwili. Maana dunia sasa hivi imeendelea kunena habari nyingi, lakini wewe kaa kwenye neno kudumu. Kwa hiyo huyo mume aliyokupa Mungu ni kudumu mpaka kifo au mpaka yanarudi. Huyo mke aliyekupa Mungu ni kudumu mpaka kifo au mpaka yanarudi. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji. Kwa Mungu anataka eneo la ndoa lifundishwe, kwa sababu ndicho kiini kinachobeba waumini, kinachotengeneza kanisa. Na Mungu anakuja kulichukua kanisa. Ndio maana Mungu anataka tukaze wimbo wa kwenye ndoa, maana ndiko kunakotengeneza amani kanisa. Ukiingia tu kanisani na kurudi nyumbani, hauku nyumbani haujatengeneza, ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Na tunapofundisha, nataka mtu apate nafasi ya kurudi kutengeneza. Kwa mabinti ambao mjaingia bado, rudi kaa na Mungu. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Kwa walioana kwenye ndoa, rudi, fanya matengenezo.
Yesu karibu anarudi. Kwa hiyo leo tutaongelea kipengele cha pili kinachonena habari ya kusudi la ndoa. Kwa nini Mungu awaunganishe watu wawili wakae pamoja kwa umoja? Kwa nini awaunganishe? Kwa nini awaketishe pamoja? Kwa hiyo hilo kusudi nitalinena kwa ufupi kabisa. Yako makusudi kama matano ambayo kwenye Biblia Mungu ameyaweka, lakini nitaliongelea moja ambalo ndilo kiini cha Mungu kuunganisha ndoa. Yale makusudi mengine, moja ni kuzaliana. Kwa Mungu ameiweka ndoa ili kuhakikisha kizazi kinaendelea, uzao unaendelea. Ndio maana akatutuma twende tukazaliane. Lakini la pili ni kusaidiana. Ni kusaidiana. Mungu amewaunganisha mke na mume ili waweze kusaidiana. Lakini tatu ni kutunza mazingira. Mungu ametutuma ili tuweze kuutunza ulimwengu. Yeye mwenyewe angeweza kuja autunze ulimwengu, lakini ameukabidhi kwa binadamu, lakini kupitia wanandoa. Lakini nne, ili aweze kuonesha uhusiano uliopo kati ya ndoa ya Yesu na kanisa na ndoa ya binadamu na binadamu. Ule uhusiano wa ndoa ya Yesu na kanisa ndio unaobeba maana ya ndoa ya mtu na mtu. Kwa aliweka ndoa ya duniani ili aweze kuweka mfano halisi wa ndoa ya mbinguni, ndoa ya kanisa. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso anapoongelea habari za mke na mume anamalizia kwa kusema, lakini mimi nanena habari za Kristo na kanisa, kwa sababu ule ndio mfano wake halisi. Lakini kusudi la tano ambalo ndio nataka tulinene hapa, ambalo ndio kiini cha Mungu kuliunganisha kanisa, ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kusudi la ndoa kuu ambalo ndio kiini cha Mungu kuwaunganisha mke na mume, kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu wamwabudu Mungu wa kweli na wa pekee, kuwaunganisha watu na kuwapatanisha na Mungu, kuendeleza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapoongelea kusudi la ndoa, wewe uliyeko kwenye ndoa, wewe ambaye haujaingia kwenye ndoa, unatakiwa kufahamu kuwa Mungu alipoiunganisha ndoa akaliweka kusudi kuu ambalo ni kuwaleta watu kwa Yesu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo sura ya 22, Mungu ananena ujumbe mmoja, kuhakikisha watu wanarudi kwa Mungu. Kuhakikisha watu wanarudi kwa Mungu. Kwa hiyo ni ujumbe mmoja, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tangu Adamu na Eva walipokorofisha bustanini, Mungu anachokinena ni kitu kimoja tu, watu warudi kwake. Kwa utasoma Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo, hautazikuta sana habari zingine, utaikuta mifano, shuhuda, watumishi, historia zingine, lakini zote zinalenga kuwaleta watu kwa Mungu, kuwafanya watu wamwabudu Mungu wa kweli na wa pekee, kuwaunganisha na Yesu Kristo. Hii ndio natamani ulijue, mtumishi wa Mungu. Kwa Mungu anapowaunganisha mke na mume, kusudi lake wawalete watu kwa Yesu. Kusudi lake wawaunganishe watu na Mungu, kama ambavyo amenena kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Najua unaufahamu huu mstari sana, lakini naomba nikusomee tena. Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 16.
Biblia inasema namna hii. Inasema namna hii: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoongelea kusudi la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu, maana yakasiweko wa kupotea. Kwa kuwa tu Mungu alimtoa mwanawe wake wa pekee pale msalabani, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bado Mungu anakaza hilo kusudi kuhakikisha kwenye ndoa kusudi kubwa ni kuwaonyesha watu Kristo, waweze kumwamini Kristo ili wasipotee. Mungu alimwambia Lutu, Lutu, usipotee katika maovu ya watu wa Sodoma, jiponye nafsi yako. Lutu akawashika wanawe, akamshika na mke wake, wakatoka, wakasogea. Baadaye mke wake akageuka. Bado Lutu akawashika watoto wake, akapona na watoto wake. Bado Mungu anakaza hilo kusudi kuhakikisha watu walioingia kwenye ndoa, kusudi lao kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu wamwabudu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu kile cha Warumi sura ya 7, kitabu cha Warumi sura ya 7, waraka kwa Warumi, waraka kwa Warumi, waraka kwa Warumi sura ile ya 7 mstari ule wa 4, na usoma katika jina la Yesu. Nao unasema namna hii: kadhalika kadhalika, ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Amen. Kwa hiyo Kristo alipokuja, alipokufa na kufufuka, ilikuwa ni kusudi atufanye watoto wake, wana wake, lakini zaidi tuwe mali yake tena, sisi tuliokuwa tumepotea. Lakini ukisoma mstari ya juu, anaanza kwa kuweka mfano wa mke na mume, jinsi walivyooana. Kwa anasema kila mmoja, kwa kuwa bado hamjafa, kila mmoja ni mali ya mwenzake. Kwa hiyo huo mfano wa kuwa mali ya mwenzake, ndivyo Mungu alivyokuja akatutaka tuwe mali yake. Nini? Yaani atulete kwake. Tuliokuwa mbali atulete kwake. Kwa hiyo kusudi la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo umeoa, umeolewa. Kusudi la Mungu la kwanza hapo ulipoolewa na kuoa, uwalete watu kwa Yesu, uwafanye wamwabudu Mungu, ili siku akirudi Mungu awakute mko tayari. Hakukutuma umpoteze huyo mume, huyo mke. Hakukutuma uwapoteze watoto, bali uwalete kwake, uwafanye wawe wake. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji. Kwa maana hiyo, tunapoongelea kuwaleta watu kwa Yesu, wa kwanza wao ni mume wako, ni mke wako. Kwa hiyo tunapoongelea kusudi la ndoa, kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu wamwabudu Mungu, kuwafanya watu wamuone Mungu, kusudi hilo, watu hao wa kwanza wao ni mke wako, ni mume wako. Kwa hiyo wewe mke unayenisikiliza, Mungu amekuleta kwa huyo baba ili umlete kwa Yesu. Baba unayenisikiliza, Mungu amekupa huyo mke. Yawezekana sasa hivi unamtukana, yawezekana sasa hivi unamdharau, yawezekana sasa hivi unamfanyia vituko, yawezekana unawaza hata kumuua.
Lakini Mungu amekupa huyo mke ili umlete kwake, ili umpatanishe na Mungu wa mbinguni. Mungu alipowaweka Adamu na Eva bustanini, Eva, wakati Adamu anaambiwa habari za ufalme, habari za bustanini, Eva hakuwepo. Lakini Mungu alimwambia Adamu, na Adamu alipompokea Eva akaanza kumwambia habari za mbinguni na kumwambia Eva, tumepewa miti yote ya bustani tule, lakini mti mmoja tumeambiwa tusile. Alikuwa anamwambia maelekezo ya Mungu, alikuwa anamwambia ili aweze kumpatanisha na Mungu, hata kama adui alitumia udanganyifu, lakini lengo lake aliwaweka ili waoneshane ufalme wa Mungu. Hata sasa kusudi ni lile lile. Amekupa hiyo ndoa ili uwalete watu kwa Yesu, ili uwapatanishe watu na Mungu. Mmoja wao ni mke wako, huyo huyo unayemwona kama uchafu, huyo huyo unayemwona kama sasa amebadilika, sio yeye vile. Mungu amekupa ili umlete kwake. Na hili ndio kiini cha Mungu kuiweka ndoa, kwa maana alikusudia kutoka kwenye familia kanisa litengenezwe. Kanisa litengenezwe. Hapo mwanzo Mungu hakukuwa na madhehebu, hakukuwa na wachungaji, hakukuwa na wainjilisti, hakukuwa na mitume, lakini aliliweka kanisa kwenye ndoa ili kuhakikisha linaanzia kwenye ndoa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na ya 7. Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Ukisoma sura ya 6 mstari wa kwanza ule na wa pili, anasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuziandika katika nchi ile, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivuka Mungu wako kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezeke. Amen. Kwa ilikuwa ni amri ya kuambia wazazi ili ziende kwa watoto, wawaambie watoto juu ya Mungu wa mbinguni, juu ya kumtii Mungu wa mbinguni, juu ya kumsikiliza Mungu wa mbinguni. Lengo ni lipi? Lile lile, kuwafanya watoto wamwabudu Mungu wa mbinguni, sio kuwafanya watu waabudu miungu. Hapana, wamwabudu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji. Lakini ukiusoma mstari wa 7, sura ya 7 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 7 mstari wa 4, ukisoma kuanzia wa 3 itakuwa pia vizuri. Wacha na mimi naanzia wa 3. Biblia inasema, binti yako usimpe mwanaye mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Kwa hiyo nimenena, kusudi la Mungu ni kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu wamwabudu Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu aliachilia hizi amri bado kutoka kwenye kitabu kile cha Torati, ndipo unaposoma mstari wa sura ya 7 mstari ule wa 3 na wa 4, Mungu anawaambia wale wazee wa Israeli wanapoenda kuingia kwenye nchi nyingine, anawaambia, nimewapa watoto ndiyo, lakini hao watoto msiwaozeshe kwenye yale makabila ya Waamori, Wahiti, Waperizi, msiwaozeshe kule. Sio tu kwamba hataki watoto wao wakaoe kule. Anachokikwepesha ni kimoja. Ule mstari wa 4 anasema, kwa kuwa atamkengeusha. Nini maana yake? Kwa kuwa watawatoa nje yangu, watawaondoa mikononi mwangu, ili wasiniabudu mimi Mungu. Okay. Wakati kusudi la Mungu kuiweka ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Ni kuwaunganisha watu kwa Mungu, ni kuwapatanisha watu na Mungu. Anawaonya binti zenu msiwaruhusu waka. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mungu hajali kwamba labda hawatazaa. Anachokitazama watakengeushwa, watafanywa wasimwabudu Mungu wa mbinguni, wakati yeye ameweka ndoa ili waletane kwa Mungu wa mbinguni. Ndugu yangu, ukielewa hapa utamfurahia Mungu. Ukielewa hichi kiini utamfurahia Mungu. Kwa hiyo ameweka ndoa ili kusudi mke na mume waletane kwa Yesu, sio wakengeushane. Na neno la kukengeushwa manake kutolewa nje ya Mungu, kuonyeshwa njia ya shetani, kuonyeshwa miungu mingine. Kwa hiyo anawaambia wasije wakakengeushwa ili wapate kuabudu miungu mingine, bali wakae kwangu wanifuate mimi. Kwa Mungu kiini chake ni kimoja, wanadamu wasije wakakengeushwa, wanadamu wasije wakamwacha Mungu, wanadamu wasije wakapotea. Kwa hiyo ameiweka ndoa ili kusudi tuletane kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo wewe mama unayenisikiliza, Mungu hajakupa huyo mume ili umkengeushe. Hajakupa huyo mke ili umkengeushe. Okay. Hajakupa huyo mume ili umpe, ili mletane kwenye utukufu wa Mungu. Ni rahisi sana kuionena jehanamu. Ni rahisi sana. Lakini tajiri angerudi leo, yawezekana angewaeleza watu vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wanaichukulia jehanamu kawaida sana. Wanachukulia maisha ya kidunia kawaida sana, lakini hawajajua madhara yake. Ndio maana Mungu anaugua, lakini kupitia kwenye ndoa, kwamba sitaki kwenye ndoa watu wakengeushane, lakini watu bado hawaelewi. Ni maombi yangu msikilizaji unayenisikiliza, rudi kwa Mungu. Najua una uchungu mwingi, najua una majeraha mengi sana, lakini kumbuka hiki, bado Mungu hajakupa ili umtoe nje ya Mungu. Amekupa ili umuunganishe, amekupa ili umpatanishe. Kuna mabinti hamjaoa, hamjaolewa, na kuna vijana hamjaoa. Yawezekana kuna namna unawaza ukiingia kwenye ndoa, lakini leo Mungu anakutafakarisha kabla ujue jukumu hili ya kwamba Mungu amekupa, atakupa huyo mke ili umlete. Na kama wengi mngelijua ili kusudi, msingekimbilia kwenye ndoa. Maana mnaiangalia starehe tu ya kitandani, hamjaona utukufu wa namna ya kumfanya mke wako amjue Mungu wa mbinguni, namna ya kumfanya mume amjue Mungu wa mbinguni. Na ndicho leo kinatesa ndoa, kwa sababu watu wengi sana hamjashika kusudi, bali mmekwenda kwenye tamaa zenu na hatimaye hamna furaha. Hamna furaha kwenye ndoa. Hata ungejibaraguza namna gani, hata ungekimbilia kwenye michepuko, bado michepuko haitakupa raha mpaka utakapotulia kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnajivunia fedha, mnadhania fedha zinaleta raha. Hazina raha fedha. Kawaulize matajiri. Kawaulize matajiri. Kwa Mungu anataka kwenye ndoa yako litimie kusudi ili uweze kupata furaha timilifu duniani mpaka mbinguni. Kwa hiyo Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa ili kusudi umlete mume wako kwa Yesu, umlete mke wako kwa Yesu. Lakini sio tu mume wako, sio tu mke wako, uwalete watoto wako. Uwalete watoto wako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kidogo hapo, kwa sababu kuna watu mko mnanisikiliza, kwa sababu haujapata watoto kupitia kwenye ndoa yako, unasema unamfukuza mke wako. Sivyo. Unisikilize. Ndoa sio watoto, bali ndoa ni mke na mume katika kutimiza kusudi la Mungu. Watoto ni zawadi, ni zawadi ambayo Mungu anatupa sisi wanandoa. Sisi wanandoa. Kwa hiyo nini maana yake? Kutokupata mtoto kusiwe sababu wala mume wako jehanamu. Kutokupata watoto isiwe sababu ya kumpa talaka. Mungu akusaidie unanisikiliza. Mungu akusaidie. Kwa hiyo kusudi la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Hicho ndo natamani ukielewe. Ukikielewa umefaulu mtihani wa duniani. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ile ya pili. Kitabu cha Malaki sura ya pili. Kitabu cha Malaki sura ya pili. Kitabu cha Malaki sura ya pili. Una Biblia ya Kiingereza? Okay. Kitabu cha Malaki sura ile ya pili. Kitabu cha Malaki sura ile ya pili. Kitabu cha Nabii Malaki. Nabii Malaki sura ile ya pili. Nabii Malaki sura ya pili. Nabii Malaki sura ya pili. Mstari wa 15. Nabii Malaki sura ya pili mstari wa 15. Nitausoma katika Kiswahili na nitausoma katika Kiingereza. Nabii Malaki sura ile ya pili mstari ule wa 15. Kule ndani huu mstari na mafundisho matatu manne. Yote yanalenga ndoa. Yote yanalenga ndoa. Nitakusomea msikilizaji. Kwenye Biblia ya Kiswahili cha kawaida inasema namna hii: hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu. Mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Amen. Ukiusoma kwa Kiswahili huu mstari kwa Biblia za Kiswahili cha kawaida huwezi kuuelewa, maana ni mgumu. Lakini ukisoma kwa Biblia ya Kiswahili cha kisasa utauelewa. Biblia ya kisasa imekwenda sawa na Kiingereza. Wakati Biblia ya Kiswahili ya kawaida inasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu. Yaani hakuna afanyaye mambo ya kuwatoa watu kwenye kusudi la Mungu akawa na ufahamu wa Mungu. Hakuna. Ni Nabii Malaki anashangaa kwa wazee wa Israeli jinsi walivyotenda mambo ya kwenye ndoa kinyume na utukufu wa Mungu. Kinyume na utukufu wa Mungu. Ndipo pale katikati anauliza swali, anasema, au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Anatazama katika Israeli, haoni wale wazee wakiwa wamelibeba kusudi la Mungu la kuhakikisha mke analetwa kwa Yesu au watoto wanaletwa kwa Yesu. Anapotazama haoni. Kwa hiyo anakuja na swali, mtumishi wa Mungu Nabii Malaki, je, kuna mtu mmoja? Anaposema kuna mtu, anamaanisha kuna mzazi mmoja. Je, kuna mwanaume ambaye anawaza watoto wake? Okay. Ukisoma kwenye Kiingereza, kwenye lugha ya kigeni kidogo, anaongea anasema, hamjui ya kuwa niliwaumba wawili kuwa mmoja katika roho na katika mwili? Niliwaumba kuwa mmoja ili mnizalie watoto wanaomcha Mungu. Kwa maana hiyo msitende mambo ya hiana. Hapo nimesoma kwa Kiingereza, lakini ikiwa nimetafasiri kwa Kiswahili. Nikisoma kwa Kiingereza moja kwa moja anasema, and did not he make one? Yet had the residue of the spirit, and wherefore one that he might seek a godly seed. A godly seed. Nini maana yake? Aliwaumba mke na narudi tulikoanzia.
Kusudi la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu, ambao ni nani? Mke wako, mme wako na watoto wako, mpaka wajukuu, mpaka wajukuu. Sasa kwa Malaki Mungu anakaza, anamwambia nabii Malaki, waambie wazee wa Israeli, waambie na vizazi vitakavyokuja, ya kwamba niliumba mimi mtu mume na mtu mke ili wawe kitu kimoja katika mwili na katika roho zao. Kwa lengo lipi? Wanizalie watoto wa kumcha Mungu, watakaonicha mimi Mungu. Analifungua kusudi halisi la kuoa na kuolewa na kuingia kwenye ndoa, ili watu waweze kuletana kwa Mungu wa mbinguni. Mungu hajakupa watoto waende jehanamu. Mungu hajakupa watoto wateseke duniani. Hajakupa watoto waelekeze kwenye Mungu. Amekupa watoto ili uwafanye wamche Mungu. Oh, haleluya msikilizaji. Haleluya. Ninaamini tutaendelea kulinena sana ili kusudi. Na ndicho Mungu anachonisukuma. Ndicho anachonisukuma ili kusudi uelewe. Maana kwa kutokuelewa mnafanya kazi ya kuwasomesha watoto mashule makubwa, lakini nia ya kumfanya mtoto amjue Mungu hamnayo. Hamna kabisa. Kwa hiyo lengo lako mtoto ale vizuri, asome shule nzuri. Akisoma shule nzuri na akaenda jehanamu, umepata faida gani? Kumbuka tuko kwenye kipindi cha uharibifu. Dunia imeharibika. Ushoga ni nje nje. Watoto wengi sasa hivi wanadakwa huko nje. Ulawiti nje nje. Madawa kulevya nje nje. Rudi watazame watoto wako. Wako wapi? Nami nakusihi leo hii pate kuelewa. Hata kama uliwaunganisha na miungu mingine, miungu ya kwenye ukoo wenu, miungu ya kwenye kabila lenu, rudi warudishe. Waambie wanangu, sikuwafundisha kweli. Yuko Mungu wa kuabudiwa. Sasa kwa kusudi hilo Mungu anataka watu waletane kwa Yesu. Kwa kuwa binadamu hawajalielewa, ndio maana adui analijua. Anafahamu watu wakiingia kwenye ndoa watamwabudu Mungu. Anafahamu watu wakiingia kwenye ndoa watamtukuza Mungu. Na maana Mungu anaitaka kanisa itengenezwe kwenye ndoa. Ndio maana adui ametangulia mbele wengi kwa watu wengi sana. Atakuunganisha na asiye wa kwako. Atakuonyesha vitu vya duniani. Lakini si hivyo tu, si hivyo tu, atakuonyesha miungu mingine. Si hivyo tu, atakuambia starehe zingine za duniani. Na ndio maana leo hii watu kuoa na kuacha kitu cha kawaida. Lengo nini? Shetani anataka awatoe watu kwenye utukufu wa Mungu. Leo hii watu wanawaza kuongeza mke na kuongeza na kuongeza. Yaani awe na wake watatu wanne, anadhania starehe ndio itaisha. Sivyo. Mungu aliumba mke na mume mmoja tu. Hata ungeoa 10 haitaisha tamaa ya mwili wako. Yote ni kuwatoa watu kwenye kusudi. Ni kuwatoa watu kwenye kusudi. Nikusii ndugu yangu unayenisikiliza, rudi kwenye kusudi. Mungu alinisukuma leo nikufungulie hichi kipande uweze kujua kusudi, uweze kukaa kwenye maarifa ya Mungu. Hakuna mahali utakapoielewa ndoa isipokuwa kwenye neno la Mungu. Na sio tu kwenye neno, mpaka ufundishwe na Roho Mtakatifu. Maana dunia ina mafundisho yake. Watu wengi wamepotea kwa sababu hawana hizi maarifa. Walioana kimila kimila na kidunia dunia. Kwa hiyo hata furaha ya ndoa haipo. Hata kwenye nyumba yao leo wamekaza kuificha miungu. Watu mmeficha majoka kwenye nyumba zenu. Mmeficha misukuri kwenye nyumba zenu. Ushirikina ndio chakula kwenye nyumba zenu. Uchawi ndio chakula kwenye nyumba zenu. Mnadhania ndicho alichowaitia Mungu kwenye ndoa zenu. Sivyo. Mungu umkumbuke msikilizaji anayenisikiliza. Mungu mkumbuke huyo binti anayenisikiliza. Mungu mkumbuke kijana anayenisikiliza. Kwa kuwa umeruhusu nisikilize, hanisikilizi mimi, anakusikiliza wewe. Ingia ndani yake ufanye mapinduzi. Kama ulivyomuonyesha Yeremia kufinyanga upya, finyanga upya e Bwana. Kama ulivyomwambia Yeremia kwenye ile sura ya 18, Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kafinyange hiyo ndoa e Bwana. Kafinyange wanaonisikiliza e Bwana. Roho Mtakatifu pita kwao, kawafuta. Upo unayeweza kuwatengeneza tena katika jina la Yesu. Hawana kwa kukimbilia, hawana uliyelituma, wasaidie. Mabinti wanalia, vijana kiume wanalia, Yesu wasaidie. Lakini wengine wamekamatwa kwenye tabia mbaya, Yesu wasaidie katika jina la Yesu aliye hai. Ndugu yangu msikilizaji, tutaendelea kunena hizi habari, na ukitaka kuendelea kusikiliza zaidi utakwenda kwenye akaunti ya YouTube imeandikwa Mwakilema TV. Mwakilema TV. Ukiingia unaweza ukasubscribe ili ujifunze zaidi. Maana kwenye hiyo akaunti ni wimbo mmoja tu alionisukuma Mungu, ni wimbo wa ndoa tu. Ni wimbo wa ndoa tu ndio utakao ukuta, wa ndoa tu. Lakini kama una maswali basi utanipigia kwa namba ya simu iko moja tu, 0762 19 04 08.